Wale wameomba appointment asubuhi naishia kumtukana yeye kwa sababu yeye anaona mimi niko busy hapa, wala sijapumzika tena. Niambia kuna watu wameomba nini appointment, wanaitwa nani, labda walemavu, wafanyabiashara au nani. Kwa hiyo hawa nao Dar es Salaam ni kubwa, ina watu na ubovu. Uzuri wa Dar es Salaam, uzuri kila mmoja anataka kupiga simu. Kwa hiyo mimi wanapopiga simu huwa naziangalia tu simu hivi, hata kama nazo naziangalia tu, kwa sababu nataka ujiongeze kwenye akili kwamba hivi mkuu wa mkoa anaweza kupokea simu za watu milioni 6. Kwa hiyo kama una namba mkuu wa mkoa, tuma message, mimi nitasoma kwa muda wangu nitakujibu. Ukiwa una akili lakini chache. Ukiwa una akili nyingi piga.
Asante. Lakini mheshimiwa, kutokupokea simu wakati mwingine unakutana na kama mimi, ukiniambia nikutumie message hata miaka 300 sitaweza. Asante.
Sasa ngoja hapo hapo. Ngoja hapo hapo. Leo Mpanzu, unamjua Mpanzu?
Namjua ndio.
Mpanzu ni mlemavu wa macho, sio mlemavu?
Mlemavu wa macho.
Lakini leo kanitumia message kwamba amefiwa na mwanae.
Sawa, nikwambie, nikupe majibu.
Nadhani wana teknolojia eti.
Nikupe majibu. Hiyo teknolojia mpaka tusome.
Basi usinipe majibu, nimeshaelewa. Jamani, chukueni namba ya simu ya brother hapa. Mnayo namba ya simu eh? Wasaidizi. Mnayo? Basi mtampigia nadhani ili nikishakaa vizuri. Halafu na watu wa jeshi la polisi mtatusaidia ile swala lile la PF3 in connection na watu wa afya kama linaweza kuwa na majawabu ya aina yoyote. Karibu mama.
Asante. Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa majina naitwa Saumu Salmini Shemweta. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi natokea Msimbazi Bondeni. Katika maeneo ya Msimbazi Bondeni, kwanza kabisa naomba nikupongeze wewe pamoja na serikali ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Lakini pia kuna changamoto, kuna watu ambao pale mabondeni fidia zimekuwa ndogo mno, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kiasi kwamba hata aseme atatafuta kibanda cha,
Wewe umelipwa shilingi ngapi?
mimi sina nyumba, naongea kwa niaba ya babangu, amelipwa milioni 5.
Amelipwa shilingi ngapi?
Milioni 5, nyumba ambayo ina vyumba.
Eneo itoke serikalini ili basi hao wanaoondoka wapate angalau hata kaela kidogo. Ndio Mheshimiwa Rais Samia akakubali kutoa shilingi milioni 4 kwa watu wote, na pesa iliyotumika pale ni bilioni 54. Ni bilioni 54.
Ndio.
Na lengo ni kwamba ni kuangalia namna ambayo tunaweza tukazuia hizi kingo za mito yetu ambayo leo inaleta athari kubwa sana.
Ndio.
Hata mngebaki pale, wapo watu pale Vingunguti kwa mstahiki huyu meya. Mwaka juzi walipata wateja tena wenye viwanda ili wanunue angalau waongeze mayadi yao. Lakini wale jamaa wakaanza kupandisha bei. Walipopandisha bei, mimi nikawashauri wale wenye viwanda, acheni, ondokeni. Leo ninavyowaambia, mvua hii ya juzi, zaidi ya nyumba kadhaa zimesombwa na korongo lile limedondokea hivi kwenye maji. Anataka milioni 300 katika nyumba ya shilingi milioni labda 15, 20. Kwa wale watu wakagoma. Walipogoma maji yamemalizia mchezo. Sasa ndio yale tunayosema kwamba tusijenge tamaa unapogundua upo kwenye eneo ambalo bado ni hatari. Mwisho wa siku ni kwa maisha yenu wenyewe. Kwa hiyo dada na wewe nenda pale mumuunganishe.
Ndio, bado mheshimiwa,
Ngoja na kwa sababu hayana majawabu hapa.
bado na swali lingine na hili.
Tofauti na kwa hilo utakwenda pale. Asubuhi unaunganishwa na Kanyenye ambaye ni msimamizi mkuu wa DMDP kwa upande wa bonde letu.
Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndio nimekuelewa.
Umeelewa sasa? Sasa ukamwambie mzazi, maana wewe hawatakusikiliza, labda kama ni mrithi. Haya, kwa hiyo utamwambia mzazi kesho. Sawa? Haya.
Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna watu ambao wamebomokewa na nyumba kabla ya huo mradi kufika, lakini wengine kutokana labda na ugumu wa maisha walikuwa wako pale pale wanaendelea kufanya shughuli zao hivyo hivyo. Na hawa pia je, mnawafikiriaje? Kwa sababu at least basi hata akitoka pale apate kufanya nani kwa.
Si ndio maana nimesema si ndio maana nimesema ni hilo hilo.
Na bado Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hujanijibu. Samahani.
Hebu ngojeni kwanza. Ngojeni kwanza amalizie.
Kwa sababu ambao wamebomokewa na nyumba wameambiwa hata ardhi hailipwi, hawalipwi.
Alibomoa nani? Hebu ngoja kwanza. Alibomoa nani nyumba zao?
Nimesema kutokana na ile athari ya mafuriko wengine.
Sasa yale mafuriko yalibomoa nyumba, baada ya nyumba kudondoka nani alipo?
Ndiyo. Je, ile ardhi ndio ninapouliza, je, ardhi pia wasilipwe?
Yaani ile ardhi dada, maelezo yote yametolewa. Na mimi ndio nimeshiriki kutoa maelezo zaidi ya mara mbili.
Ndiyo.
Na kwa mara ya mwisho mkutano tulifanyia wapi kama wewe baba alikwambia?
Kuna kipindi ulikuja kule bondeni lakini haukuruhusu maswali.
Sio kweli.
Ni kweli, ni kweli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli kama
Sio kweli. Haya, kaandike pale jina lako.
lakini lingine.
Sasa kaandike kwanza pale basi jina. Jamani, tuwe tunavumilia, ndio maana kuna muda mnasema huu Chalamila mvuta bangi nini? No, huwa ni hali kama hizi. Baadaye unakuta umecharuka tu, nyang'anyeni mic, kimenuka kwa muda mfupi. Samahani jamani, tusameane. Haya jamani, kwa ufupi, wapo watu wengi wanahitaji na tunahitaji. Kwa ufupi, wapo watu wengi. Unapokuja hapa, mkuu wa mkoa habadilishi maisha yako muda huu huu. Haya.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi kwanza napongeza hotuba yako yote uliyoongea. Umeenda kwenye pointi moja nzuri sana. Mkuu wa Mkoa, hoja yangu mimi nilikuwa naongelea swala la bima. Na bima nilikuwa naongelea swala la bima za magari. Mimi dadangu alipata ajali kwenye basi la Majinja Trans akiwa anatokea mkoa. Ajali imepatia Luguruni pale kama unataka kuingia Mbezi. Ajali imepata tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2022. Ile kesi hiyo traffic kesi ilichelewa sana kwenda mahakamani. Baada ya kufuatilia sana traffic kesi walipeleka kesi mwezi wa 4 2022. Ile kesi baada ya kuwabana sana polisi ndio wakapeleka ile kesi. Lakini kwa kifupi tu ni kwamba ile kesi tulishinda, na ilikuja ikaonekana kwamba lile basi lilikuwa lina third party. Wamekata ile bima, wamekata third party. Third party ni kwamba kwa mujibu wa ile bima ilivyoonyesha ni kwamba inalipa majeruhi tu, na majeruhi ambao walilipwa, alikuwepo majeruhi alikuwa ni mmoja. Lakini katika ile third party baada ya kufuata kule Alliance Insurance walisema kwamba ile bima ina mwenye basi, mmiliki wa basi ndio anayetakiwa awalipe wale watu wote ambao wamepata ajali, awalipe mizigo yao. Lakini hadi sasa hivi mmiliki wa lile basi ambaye ni Majinja Trans na yupo na ofisi yake ipo Tabata Maji Chumvi, atulipi ile mizigo yetu. Sasa nilitaka hapo mtu wa bima ajitahidi atuelekeze tunafanyaje ili yule mmiliki wa lile basi atulipe. Na ajali ilitokea tarehe 19 mwezi wa 12 2022, inakaaje hapo? Hilo la kwanza. La pili, mheshimiwa, nilikuwa nataka niulize swali moja tu, kwa sababu katika speech yako ambayo unaongea
Alikata kampuni gani ya bima?
Alliance Insurance.
Alliance.
Yeah.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo hadi sasa hivi wale ile bima kwa mujibu wa bima inavyosema ni kwamba mmiliki wa basi ndio anayetakiwa atulipe mizigo yetu yote iliyopotea. Lakini mmiliki wa basi toka ajali imetokea hadi hivi hatulipi na anatusumbua. Sasa wewe kama mkuu wa mkoa unajua hii unaweza ukatushughulikia. Lakini lingine ambayo nataka naona umekuja na polisi hapa, nitaka niwaulize polisi kwamba tunavyoona kwamba madaladala yakikamatwa askari haendi kuongea na traffic, anaenda kuongea na conductor. Sasa conductor ana leseni labda, nao askari wangeweza kutueleza hilo. Kingine mheshimiwa, nitaka kwa sababu umeongea vitu vya maana sana la jana. Jana kuna mwenyekiti mmoja wa serikali za mtaa anaitwa Edwin A. Kamugisha. Aliniuzia eneo 2021. Lakini eneo aliloniuzia mimi ni la Tazara. Sijui na lile eneo aliniuzia 3,600,000 2000 ya wajana.
Ni yule mwenyekiti wa jana.
Sasa mimi jana sikupata bahati ya kutokea kule. Umeona lile eneo aliniuzia.
Ukaona tu mwenzio ameshalipwa pale.
Sasa na mimi ndo nimekuja nataka yule mtu aendelee kufinya.
Sawa.
Sijui unanielewa?
Sawa.
Mimi lile eneo aliniuzia 3,600,000. Sababu mojawapo unaweza ukasema kwamba ulikuwa vipi hadi unauziwa eneo? Niliingia katika mtego wake kwa sababu mtu aliniuzia ni mwenyekiti wa serikali za mtaa, tena moja kati ya chaguzi kubwa sana ndani ya nchi hii. Umenielewa? Yule mimi nikaona sina haja kwa sababu alisema ni la kwake na Na lipo ndani ya eneo lake.
Alisema la kwake. Na mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya, lile eneo naambiwa kwamba lile eneo limeuzwa kwa watu, alikuja ofisini. Kwa hiyo kumbe mkuu wa wilaya kesho asubuhi sana saa 2 yule bwana aitwe. Hii tumwambie tena pona yake ni kuwalipa hao. Sasa wewe itabidi ulete ushahidi.
Ushahidi wote ninao, na tena ushahidi huo mheshimiwa mkuu wa mkoa, baada ya kuanza kule katika kata na kuonekana kwamba ofisi za kata, yani kwamba yale mabaraza ya kata hayana nguvu, nikaelekezwa kuja kwa katibu wa wilaya. Nilipokuja katibu wa wilaya, kikao hicho tulikaa na mwenyekiti akiwepo, lakini ninavyokuambia hivyo mheshimiwa, ni zaidi ya mwaka anasumbuliwa na yule mtu achukuliwe hatua zozote. Lakini wakati huo huo bado lazima niongee kitu ambacho nitakuwa nacho. Swala langu hilo lilipofika kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, jibu alilonipa kwa kweli lazima niwe mkweli, siwezi kuficha kwa sababu hapa ndio sehemu huru. Jibu alilonipa mkuu wa wilaya mimi liliniumiza kidogo. Jibu alilonipa mkuu wa wilaya wakati ananipa go ahead ya kufuatilia kwamba hiyo ni haki yangu, jibu alilonipa mkuu wa wilaya mimi liliniumiza kwa sababu mkuu wa wilaya alisema hivi kwamba mimi nakwenda kulalamika pale kwamba ni kweli yule kaniuzia na ile ni haki yangu, lakini ni kwamba bado TAZARA hamna, sina barua ya kuonyesha kwamba hamna barua ambayo inaonyesha kwamba TAZARA wanakwenda kulalamika pale kwamba ile eneo ni la kwao. Sasa mimi kilichoniumiza nini? Kilichoniumiza ni kwamba TAZARA ni wizara kubwa, hawawezi kulalamika kwa huyu mtu mmoja ambaye anafanya ufisadi wa kuuza maeneo. TAZARA watakuja kulalamika vipi? Na lile eneo limekaa posti ambayo kwamba mtu yote anaweza kaingilika, na anayeuza ndio mkuu wa eneo husika, yaani ndio mwenyekiti wa serikali za mtaa katika eneo husika. Sasa kwa kweli, kwa jibu lile alilonipa mkuu wa wilaya, mimi niliumia kidogo, kwa sababu sidhani kama TAZARA wanaweza kaja pale, na kwa maagizo ambayo niliyapata kutoka kwa mkuu, kwa mwenyekiti wa Ilala, alisema alituma kikao cha serikali, kikao cha kata, na kikao cha kata walienda wakakuta ile eneo kwa 100% ni eneo la TAZARA. Lakini jibu ambalo alinipa mkuu wa wilaya, kwa kweli mimi namkubali sana mkuu wa wilaya, moja kati ya viongozi vijana, lakini lile jibu alilonipa mimi liliniumiza, kwa sababu TAZARA hawawezi wakaja wakasema kwamba lile eneo ni la kwetu, wao waje walalamike.
Haya basi, tumekubaliana sana mkuu wa wilaya kwamba tutakwenda tena, tutamuita, lakini kikubwa tujenge ule ushahidi, si ndio? Lakini na mkuu wa wilaya naye anakiri kwamba yule bwana ni tatizo, na inawezekana hao ni wachache tunaowajua walioumizwa. Alianza milioni 4 naambiwa wa milioni 3, sio milioni 2, na hao ndio wenye vitu wetu ambao tunawachagua wenyewe. Baadaye anasimama huko, oh CCM oye, CCM oye na nini, kumbe ni jamaa jizi tu. Baadaye chama chetu kinachukiwa kwa sababu ya majizi machache. Sasa huyo mama si ndo anafaa afanyage mazoezi? Huyo mnamleta.
Jamani, habari za jioni. Naitwa Juliana Ndaki. Mimi mheshimiwa, naomba niende kwa kifupi sana. Tulikuwa tuna tatizo kwenye nyumba hizi za kota, tukapeleka shauri kata, kesi ikasomwa, ikaamuliwa. Yule mtu ambaye alikuwa kwenye ile nyumba akaamuliwa kutoka. Serikali za kata ikafanya kila process, wakaja kumtoa yule mtu ndani, wakiwepo wajumbe wa nyumba 10, nyumba 50, serikali ya mtaa na kila kitu. Na tukaomba ulinzi polisi, tukapewa polisi jamii chini ya usimamizi wa inspector mmoja ambaye siwezi kumtaja jina hadharani. Baada ya kufanyika zoezi ilianzia saa 5 mpaka saa 8, tukakabidhiwa nyumba yetu ikiwa imefungwa na ofisi ya kata. Baada ya muda saa 12 wakaja polisi kuja kutuaresti kwamba tumevunja nyumba ya mtu, tumeingia, tumeiba milioni 20. Kwa hiyo tukakamatwa, ndugu yangu wa kiume akakamatwa akapelekwa Msimbazi polisi. Tulipomhoji askari kwamba wanatukamata kwa kosa gani, akasema tutajua mbele kwa mbele. Tulipofika pale baada ya muda tukaona yule mwenye ambaye alikuwa ametolewa ndani akarudi na mapolisi wengine wamevaa raia wanne. Wakafika hapo nyumbani wakavunja ile milango iliyofungwa na ofisi ya kata, wakaanza kurusha vile vitu ndani. Sisi tukiwepo pale, tukiwa mimi na yule mama mzee pale, tuko wachache. Nikatoka mimi nikaenda polisi Pangani kuripoti kwamba kuna mtu ilikuwa hivi na hivi na hivi. Nikaambiwa nenda Msimbazi. Kufika Msimbazi nikamkuta afande yule yule aliyekuja kumwaresti ndugu yangu. Nikamwambia afande, nimekuja kuripoti tatizo.
Afande alinijibu, nendeni mkauane, mkishakufa tutakuja kupeleka maiti mochwari. Nikamwambia mara mbili mkuu, akanijibu vivyo hivyo na akaniambia ukiendelea kunisumbua nitakutia ndani. Nikageuka nikaondoka. Tena kumchukua mama yangu tukaondoka. Baada ya hapo asubuhi nikaenda kuonana na OCD. OCD akanisikiza kwa makini, tukaongea kwa muda mrefu, akanipa mpelelezi. Mpelelezi akaanza kuandika document kwamba nini sio anaita ile maelezo. Mdogo wangu akatolewa baada ya masaa 24 akaandika maelezo, tukaondoka. Kesho yake nikampeleka bi mkubwa naye akaandika, tukaondoka. Kesho yake nikaenda mimi nikaandika. Lakini sasa kushangaa mkuu, tunaambiwa tena sasa hivi wao polisi ndio wanashughulikia swala ijulikane nyumba mwenye haki ni nani. Wanasema kwamba ofisi ya kata haina mamlaka ya kumtoa mtu ndani. Kwa hiyo polisi wanaanza kufanya upelelezi wa kujua kwamba sisi ndio wamiliki yale wa TBA au yule ambaye alikuwa mle ndani. Tunapigiwa simu na mpelelezi, twende sijui TBA, twende kata. Mimi nikasema siwezi kufanya hiyo kazi. Kosa tulishapita kama mwaka 2020 tunahangaika swala hilo hilo, limepatikana ufumbuzi. Hatuwezi na kwenda kuhangaika. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi swala langu naomba niongee kwa ufupi, na wahusika wapo, hata majirani au mashahidi walikuwepo, na polisi walikuja kupiga mpaka risasi juu kututishia na maneno mengine mengi ya kero.
TBA wamekuja? Ma assistant commissioners simpo hapa? Basi mlipokee hili alafu mtajiunganisha sasa kwa watu wa TBA mliweze kulikamilisha.
Nilishafika kwao, ipo mezani kwao, lakini tunapiga danadana sasa.
Mnaweza kulijibu? Aha. Hii ndiyo maana ya kazi iendelee, yani hapa hapa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda kabla sijajibu hili nijibu ile la kwanza la yule kijana aliyesema kwa nini askari trafiki wanaongea na konda badala ya kujibu na kuongea na dereva. Alikuwa kama anatania, lakini ukisikiliza swali lake lina message fulani kwa sisi viongozi. Usalama wa abiria kwenye gari mara nyingi anaangalia kondakta, na gari kama kuna defect yoyote dereva ndio anahusika. Kwa hiyo ukiona dereva anaongea na askari trafiki, maana yake kuna kitu ambacho trafiki anataka kujua, either tairi mbovu, taa haziwaki, spidi. Lakini ukiona anaongea na kondakta kwenye gari, mara nyingi anataka kujua ndani ya abiria kama kuna shida yoyote. Lakini pia kama unaona mazingira hayo ya trafiki, kama kuna kisheria chochote kile ambacho ukielewi, mara nyingi kwenye milango ya magari mengi,
Katupiga chaka eti.
labda nitoe elimu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitoe elimu moja.
Ndio.
Mara nyingi kwenye mabasi makubwa yanayokwenda mikoani, ukiingia kwenye basi pale juu kuna namba za ma-RTO wote mikoa yote Dar es Salaam, naamini Tanzania nzima. Kama kunaona kuna kitu chochote ambacho kinaendelea ambacho ukielewi, mwananchi unaruhusiwa kupiga simu ili upate ufafanuzi, au kama kuna taarifa yoyote, sisi kama viongozi tuchukue hatua. Ishu ya pili,
Kwani nyinyi wananchi mnafikiri kwa nini? Kwamba kwa sababu conductor anashika hela? Anachokieleza kamanda iko hivi. Zamani ilikuwa madereva wanafungwa magari anapokuwa amejaza, amejaza, amejaza. Lakini baadaye wakasema hapana, tuanze pia na conductors. Kwa sababu makondakta yeye anasimamisha tu, chukua huyo, chukua huyo, chukua huyo. Sasa wewe chukua huyo huyo, ikawa inaonekana kwamba wao ndio wenye makosa zaidi. Kwa hiyo elimu inapita kote. Inapita kwa madereva, inapita kwa conductors. Sijui umeelewa mpaka hapo? Hamjanielewa?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda tuende kwenye ishu ya pili kabla sijaja ishu ya tatu. Ishu ya pili ni ishu ya PF3. Kuna mwananchi ameuliza hapa kwamba kama inatokea emergency, imetokea ajali, wananchi wanalazimishwa kwenda kituo cha polisi kuchukua police form namba 3. Kwa sasa hivi tumeboresha huduma. Ukipata ajali pale mapokezi, kwa maana ya kwenye hospitali zote kubwa, tuna mawasiliano ya karibu ya moja kwa moja. Utahudumiwa, sisi tunapewa taarifa, Wakuu wa vituo wanakwenda na fomu namba 3 pale, majeruhi wote wanapewa huduma. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hospitali zetu zote kubwa kuna askari tumewaweka pale kwa ajili hiyo. Kama kuna dharura yoyote inahitaji huduma ya kipolisi, utakwenda kwa daktari wa zamu na daktari wa zamu ana mawasiliano na sisi. Kwa mfano, sisi tuna hospitali tu hapa Amana. Hapo kuna polisi wetu anaitwa Sergeant Diana, ambao wananchi mnaweza mkaandika hata simu yake 0755 56 56 32. Huyu yupo, hana kazi nyingine yoyote, kazi yake ni kushughulikia dharura zozote za kipolisi. Mwananyamala halikadhalika. Lakini ukienda Muhimbili kuna askari wetu pale, madaktari wanatoka pale Kilwa Road, wako pale emergency masaa yote kushughulikia issue yoyote ya kipolisi ambayo mwananchi anataka apate huduma. Nikija issue ya tatu ya dada yangu hapa, issue ya TBA. Alikuwa ananong'oneza hapa OCD wa Msimbazi. Anasema swala hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni issue ya upangaji. Issue hii wenzetu wa TBA wako hapa. Sisi kama polisi kweli swala hili limekuja kwetu, tunalichunguza. Lakini kuna issue ya upangaji. Hawa na TBA. TBA wanatambua mtu ambaye yuko kwenye nyumba. Hawa inavyoonekana ni kwamba kuna mtu amempangisha ambaye hatambuliki, amini anatambulika sasa na TBA. Sasa issue yao mpaka kufikia hivyo ni mgogoro wa issue, ni mgogoro wa kipangaji ambayo OCD anajalada pale, tunaendelea na uchunguzi. Mambo mengine sitaki kuyasema hapa kwa sababu naweza kuingilia uchunguzi, lakini watu wa TBA kama wako hapa wanaweza kalijibu vizuri sana hili swala.
Sawa, basi mlichukue hapo.
Mheshimiwa, sijamaliza. Katika swala hilo hilo aliposema ni kweli, lakini baraza la kata ambalo ni la kisheria kabisa linashughulikia mambo ya ardhi, ndoa, mambo ya jamii, lilisikiliza hiyo kesi kwa muda mrefu likaamua. Ina maana wao polisi wako juu ya mahakama, au polisi mahakama ikiamua polisi lazima nao wachunguze? Unaona? Ina maana hapo kama ni mwingiliano wa kimadaraka, tayari mahakama ilishaamua, yule mtu akapewa notice, akasaini notice. Baada ya kwenda sisi, baada ya kama alikuwa hajaridhika, ilikuwa anatakiwa akate rufaa aende wilaya. Hakwenda, akanyamaza kimya. Amepewa notice ya siku 7.
Kwa hiyo mama unaamini kwamba baraza la kata linatoa hukumu?
Ndio, lina amri, sio hukumu, lina amri ya kumtoa. Sababu nirudi tena kata.
Baraza la kata.
Ndio.
Tutajifunza vizuri kuhusu sheria. Mwanasheria huko hapa, mwanasheria, hebu shika mic mara moja. Inawezekana pengine kuna vitu hatujakaa sawa.
Asante mkuu wa mkoa.
Ndio.
Habari za jioni. Labda kwa ishu ya mama anaposema baraza la kata lina uwezo wa kutoa hukumu, linatoa hukumu kwa baadhi ya kesi, lakini kwa ishu za ardhi kutokana na mabadiliko ya sheria mwaka 2022 ya mabaraza ya kata haitoi hukumu. Inasikiliza, inatoa, inapatanisha kama inaweza kupatanisha. Ikishindwa inawapa ruhusa ya kwenda kwenye baraza la ardhi la nyumba la wilaya kwa ajili ya kufungua kesi upya na kuanza kusikilizwa. Wanasema tu kwamba wameshindwa kusuluhisha. Kwa hiyo kutokana na sheria sasa hivi mabaraza ya kata hayatoi hukumu kwenye mambo ya ardhi, isipokuwa kwa mambo mengine bado yanaendelea kutoa hukumu, lakini kwenye mambo ya ardhi hayatoi hukumu, yanasuluhisha tu. Yakishindwa yanawapa ruhusa ya kwenda baraza la ardhi na nyumba kwa ajili ya kusikilizwa na kutolewa hukumu. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kwa hiyo jinsi ulivyoona hapa pana mgongano kidogo wa kisheria wa kuto mambo kidogo, si ndio?
Ndio.
Na kwamba kwa nini polisi anaingia? Polisi anaingia baada ya sijui mgogoro, mnapigana pigana, polisi mtamuona tu, si ndio?
Ndio mkuu.
Ehe, kama kuna amani mnapangishana vizuri, polisi huwezi kumuona.
Yeah.
Lakini polisi anakuja ana intervene pale kitu. Na kwa sababu tayari wengine wanasema nendeni mkauane huko mkafanya hivi, ndio maana hawa nao wanachunguza.
Ndio Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu katika kuingia kwa jinai kuna kuingia kwenye nyumba kuna trespass ya ardhi ambayo unaweza ukaenda baraza la ardhi ambayo ni madai kwamba huyo ameniingilia kwenye eneo langu, ukadai kutaka kujua nani ni mmiliki wa eneo sahihi. Lakini unaweza ukaingia kwa jinai ambayo iko kinyume pia na sheria ya makosa ya kanuni ya adhabu ambapo polisi sasa wanahusika. Inategemea nani walienda kwa shauri gani au mlipigana au mlifanyaje. Kwa hiyo jambo hilo linaweza kwenda baraza la ardhi kama ni issue ya ardhi na unataka kujua nani ni mmiliki au nani anadai kodi, nani anastahili kulipwa, kwa sababu tunazungumza umiliki wa ardhi pamoja na kodi unaenda kulipa pale. Kwa hiyo kodi pia inaenda kule, lakini Mtu akaja akasema bwana, aidha umeingia kwa jinai au umepigana au umefanyaje. Kwa hiyo inategemea polisi lilienda ishu gani ambayo inaenda kusikilizwa kwa mujibu wa kanuni ya adhabu ambayo kimsingi inaanzia polisi kabla ya kwenda mahakamani.
Na wanapokuja kuwatoa wanakuwa na oda ya nani?
Kuwatoa
Kwamba kwenye hiyo nyumba si mtu anakuja kuwatoa, wanakuwa na oda ya nani?
ni oda ya mahakama.
Je, mahakama ulivyoona kuna mahakama hapa?
Hakuna mahakama sababu baraza la kata kwa mambo ya ardhi si mahakama, ni usuluhishi tu. Kwa hiyo hakuna amri kutoa.
Kwa hapa inaonekana kuna mambo makubwa mawili. La kwanza inaonekana kuna upangishaji wa kati, yani kuna mpangaji alafu mpangaji kapanga.
Kwa mlinzi ya.
Umeelewa? Ambayo kwa mujibu wa kanuni pia za TBA kama hawajaziandika basi shauri yao, lakini nadhani pia ni makosa makubwa kupangisha, yani mpangaji kupangisha.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hata sheria ya ardhi inasema unapotaka kupangisha tena eneo lilopangishwa upate ridhaa kutoka kwa wale kupangisha. Unaruhusiwa, sheria inataka, lakini upate ridhaa. Isipokuwa wale kupangisha wanaweza wakaweka hilo sharti kwamba hawatakuruhusu kwa sababu ile ni unaweza ukapata ridhaa au usipate ridhaa. Kwa hiyo unaweza kupangisha lakini kwa ridhaa, hiyo ni makubaliano kwa mujibu wa sheria. Ila kama umeweka kipengele kwamba huwezi kupangisha na hujaomba hiyo ridhaa, uruhusiwi kwa mujibu wa sheria kupangisha eneo ambalo
Asante sana. Basi mama, ngoja kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza kidogo.
Mheshimiwa, sisi hatujapangisha.
Mama, nenda pale kwa yule dada.
Na mheshimiwa, naomba nisite kidogo, kwa sababu ili kitu kinapochukuliwa ni kama vile hatujaelewa.
Asubiri kwanza. Aya, subiri kwanza, subiri.
Naomba ni dakika moja tu naomba.
Aya.
Ni hivi, yule mtu aliomba kukaa, sio kupangishwa. Aliomba kukaa.
Alimuomba nani?
Alituomba sisi familia.
Akukukaa kwa nyinyi mkiwa wapi?
Mama yangu alikuwa ametoka, huyu bibi alikuwa anaumwa, nikamchukua mimi kwenda kukaa naye. Ile nyumba ilikuwa tuna dokumenti zote, tuna vikao vyote na mashahidi wengine wako hapa.
Nini kinathibitisha kuwa aliomba kukaa? Sasa kwa nini aligoma kutoka?
Sasa ndio maana wakaenda kumtoa kwa sababu aligoma kutoka ofisi ya kata, na sisi hatukumtoa, lakini sisi tumekuja kupewa kosa la jinai kwamba tumevunja sisi familia, tumeingia.
Nani alimtoa? Sasa ndio mambo, nisikize kwanza kidogo, ndio kuna mambo ya kisheria sasa. Je, ofisi ya kata ina mandate kisheria kumtoa?
Inayo. Ndio.
Inayo?
Inayo.
Mwanasheria inayo? Umenielewa? Yaani mama, nisikilize kwanza, nisikilize kwanza.
Sisi tulirudi kata tukapewa miaka 3.
Wananchi oye. Mama nisikilize kwanza. Yaani tunaweza tukakesha lakini mwisho ukajikuta wewe uko hatiani.
Sawa?
Sio hatiani kwangu mie, hatiani kwa sababu ya michakato mlio.
Pita.
Jamani, mmeona juzi juzi kama mmeona, kuna baba moja kila siku anamwambia mke wake, sitaki uuze baa, sitaki kufanya nini, kama mliona, kama mmeona vizuri. Baadaye yule mwanamke wake akaaga kwamba anakwenda si wapi, akaenda kwenye ile baa yake. Yule bwana ni pale Goba. Yule bwana akachukua panga, kaenda kumchana chana mke wake pale na tumeshamzika. Sasa inaweza kuwa mwenye kosa alikuwa ni yule mke wake. Uongo kweli jamani? Lakini njia zilizotumika zinamweka kwenye kosa moja kwa moja nani? Yule bwana aliyeua. Mmenielewa? Kwa hiyo tufuate sheria. Inawezekana huku chini bado sheria hazijaeleweka. Ili uweze kuondolewa kunahitaji oda ya mahakama. Baraza la kata si mahakama. Sasa ndio maana inawezekana hawa wanakuja wanasema kwa mujibu wa sheria nyie mko hatiani. Mmenielewa hicho kitu eh? Lakini mbili, kama yule aliomba tu kukaa, kwa nini anagoma? Kwa lugha nyepesi, ni ninyi mliyemruhusu kwa ridhaa yenu, mlimruhusu tapeli akakae kwenye nyumba yenu. Mmenielewa mpaka hapo? Sasa kama tapeli ndio alikaa kwenye nyumba yenu, na kama kukuwa kuna masuala yote ya kisheria, basi ametumia loophole hiyo kuwageuka. Sasa kama TBA wanakuja kumtambua yeye na hawatambui nyie, hiyo ndio ngoma ndodi. Ngoma nini? Na ndio pale tunakuja mtegemea cha nduguye, ndio unaondoka unasema sasa naachana na nyumba TBA, siyataki haya, nikajengea kwangu. Kwa sababu mnachobishania hapo nyumba ya watu
Mheshimiwa, ile nyumba tumejenga sisi wenyewe.
au yana niyo nyumba sio ya TBA.
Nyumba ya TBA ilianguka. Sisi tumejenga ndani ya eneo la TBA. Nyumba ya TBA ilianguka tangu mwaka 88.
Sasa hii ni ya TBA tayari.
Ni ya TBA sawa, lakini hapa Kota mheshimiwa, nyumba zote watu wamepangisha. Watu wote wamepangisha hapa Kota.
Yaani mama unawaomboa wenzio huko, shauri yako.
Siwaungui kwa sababu hiki kitu, hizi nyumba tumezigharamia wenyewe tangu Miaka hiyo tunajilinda wenyewe.
Sasa sikiliza, sasa subiri sasa mimi nikupitisha kwenye sheria. Jamani, naomba nimuhitimishie mama. Sasa nakupitisha kwenye sheria. Mwaka 88. Leo ni lini? Leo ni lini?
24.
Gharama zilizotumika kutoka mwaka 88 leo hazijarudi.
Hazijarudi.
Unafikiri TBA ni wajinga?
Tulijenga tena 2008.
Anasema unafikiri TBA hamnazo?
Nakwambia hivi, sisi tulienda mpaka kwa mwanasheria, kila kitu tunacho. Kwa hiyo mheshimiwa, hata ofisini kwako tumeleta kopi.
Sikizeni kwanza kina mama, sikiza kwanza. Unajua nyinyi shida yenu kaumachinoka kubwa. Alafu sisi mnaoongea na sisi tumesoma jamani, mnajua. Yaani kumsituonaye kutoka kama machizichizi hivi zimo zinachaji.
Tunajua zipo tena sana.
Kusoma mavyuo makuu ya Dar es Salaam yale sio mzaha. Yaani hapa tunajishusha tu.
Kweli.
Sijui umeelewa eh? Yaani tunajishusha, tunajiweka sawa. Yaani hivi. Lakini unaweza kukuta muda huu tena nikaenda kuongea na Rais Samia muda huu hivi. Yaani najishusha kwa sababu ndio watu tunaowategemea. Sasa kuna muda mnapoelekezwa na kushauriwa kwa mambo ya kisheria, kuweni wapole kwanza, jipitishe, ujue kuna kitu hakiko sawa. Ukiwa mwongeaji sana, mimi nasema mpeni maiki mwingine, swala lako nimelifunga, sitalishughulikia. Kwa sababu mimi kushughulika na swala lako siamrishwi.
Sawa.
Si unaelewa mpaka hapo?
Sawa.
Wala sitishiki.
Sawa.
Yaani mimi kushughulikia swala lako ni weledi wangu mimi. Kama ambavyo nimekuja kwenye mkutano huu kwa mimi mwenyewe kuamua kuja hapa. Kwa hiyo nikikwambia kwamba nenda pale kwa mwanasheria vizuri, mliweke sawa, swala lako is too personal. Na sisi wenzako tukiliangalia, hata mtu wa TBA angekuwepo hapa, na bahati mbaya hawapo, mkuu wa wilaya alisema awepo, bado angewaumbueni tu. Na ndio maana hii migogoro ikifika, kuna muda mtaambiwa ondoeni hizo hayo majengo, sisi tunataka kufanyia kazi kiwanja chetu. Na kwa nini uje hapa? Maana ni kwamba inawezekana wakati huo wewe ukuwa na uwezo wa kununua ardhi, ndio maana unategemea ardhi ya TBA. Si kama mnanielewa mama?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo kutokana na hiyo trend, kajipitishe vizuri kwanza. Huyu askari wangu yuko pale, watakupitisha vizuri. Mkuu wa mkoa yuko ofisini hapo, mkuu wa wilaya yuko hapo ofisini. Swala lako is too personal, litawekwa vizuri na technicalities za kisheria. Halafu kwa bahati mbaya yule ambaye unamshtaki hayupo hapa. TBA wenye nyumba hawapo hapa.
Nimekuelewa mkuu.
Right, tungelijua swala lako jana, tungemuita yule na yule na huyu, mjibizane mbele za watu.
Sawa mheshimiwa.
Halafu nyinyi wawili, mmoja akifeli ndo aliyeshinda.
Sawa mheshimiwa.
Si umeelewa mpaka hapo?
Sana.
Kwa hiyo sisi tukiwa kwenye haya majukwaa kuna muda yani msiseme hivi jamaa bwana hivi. Yaani ni kama havina kazi hivi eh? Hapana. Yaani kuna muda tunatamani tungeenda likizo Ulaya. Lakini unasema unaenda kufanya nini? Wakati kuna wananchi wangu wanatakiwa kufanyiwa kazi hapa. Sijui umeelewa mama?
Nimekuelewa.
Kwa mkiona tumevaa milabalaba hivi na nini na nini, yani mjue tu kwamba nataka tujiweke kwenye nia njema ya pamoja na nyinyi wananchi. Haya, kwa hiyo nenda pale basi angalau ili uweze kuandika namba yako ya simu, alafu mtapishana vizuri, alafu tutaelewana vizuri.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Haya.
Asante.
Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Margaret Chabai, ni mfanyabiashara wa soko la Ilala. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi swali langu moja au tatizo. Sisi wafanyabiashara wadogo wadogo wa soko la Ilala tuna vikundi vyetu. Tuliweza kufanya uzinduzi wa kikundi chetu cha wanawake A sokoni Ilala. Tulikuwa takribani ya watu wapatao 800. Lakini tulikuwa na benki ya CRDB wanachama 570 walifungua akaunti kwa ajili ya mkopo wa Imbeju.
Imbeje.
Mpaka leo CRDB wameingia mitini, hakuna hata mtu mmoja aliyepata mkopo, na sisi viongozi tumebakia kunyoshewa vidole. Swali langu ni kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utatusaidiaje
Hiyo samani kwanza. Hiyo 10,000 waliochukua CRDB ilikuwa ni kwa ajili ya kupata mkopo au kwa ajili ya kufungua akaunti?
kufungua akaunti ili kupata mikopo ya Imbeju?
Mikopo Hamjapata.
Hatujapata.
Sasa mikopo ya benki sina masharti.
Ndio.
Kama hauna vigezo watakupa hela.
Wao walikuja kwa slogan ya kwamba mikopo hii ni ya mama, mikopo isiyokuwa na riba. Kwa hiyo kila mwananchi apate. Kigezo ni kufungua account na vikundi ndio wasimamizi. Kwa hiyo kama wangetuambia hii mikopo ni kutokana na sheria za kibenki, tusingeweza kuwakaribisha katika mikutano yetu na kuwafungulisha watu akaunti, kwa sababu wengine wanajielewa kwamba kutokana na maisha yetu tuliyokuwa nayo hatukopesheki.
Kwa hiyo hoja ala kwa mkopesheki.
Sasa kama hauna nyumba atakwambia tupe nyumba, atakukopesha.
Kwa hiyo
Lakini ukitumia kwamba mikopo hii mama anasaidia, mikopo ya wajasiriamali ya Mama Samia, mikopo isiyokuwa na riba, kila mtu atafungua.
hoja msingi ni kukosa mkopo au 10,000 yako irudi.
Ikiwezekana 10,000 zetu zirudi kutoka CRDB tawi la Mlimani City.
Na kama zilishafungua akaunti.
Hatuna haja nazo sisi, hatuna shida kuweka pesa benki, hatuna pesa sisi za kuweka. Sisi tunafungua akaunti tupate mkopo, mheshimiwa.
Sasa haya nimeelewa.
Swali la pili, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa kifupi sana,
Na nimeambiwa mama ndio mwenyekiti wa wafanyabiashara.
sio mwenyekiti wa wafanyabiashara wote, kikundi cha Umoja A. Swali la pili, sisi soko la Ilala kuna shida kubwa ya uchafu soko la Ilala. Na sasa hivi tumekuwa katika matatizo makubwa kulingana na mkuu wa soko aliyekuwepo. Tumeambiwa kwamba mkuu wa soko aliyekuja anatarajia kuokota ushuru shilingi milioni 3 kwa mwezi. Kwa hiyo huduma hafanyi tena. Matakataka mpaka tulalamike kwa mkurugenzi, ndio gari zinakuja kuzoa taka. Matakataka yanarundikana, hali inakuwa mbaya.
Sasa kama mnalalamika 10,000 ya akaunti, mtatoa hela ya takataka kweli?
Tunatoa ushuru 500 kila siku, lakini huduma hawafanyi.
Kwa hiyo kwa mwezi inakuwa
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa nini mkurugenzi asirudishe ushuru kwa wakandarasi? Wakati soko lilipokuwa na mkandarasi lilikuwa linakuwa safi na mapato yalikuwa juu.
aha, ndo sawa.
Mkandarasi soko la Ilala alikuwa anakusanya milioni 165 kwa mwezi, lakini sasa hivi halmashauri hawajawahi kufikia hicho kiwango hata mwezi mmoja, lakini bado wameling'ang'ania soko na huduma zimekuwa hakuna.
Limefika kwa mkurugenzi.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, tunaomba utusaidie swala hilo.
Asante. Asante sana, asante sana. Haya, chap chap. Chap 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 chap. Anza tu moja kwa moja, anza moja kwa moja.
Jina langu naitwa Ferdinand Maganga, ni mfanyabiashara maeneo ya Kariakoo. Nipo hapa kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais wa kututaka sisi wafanyabiashara kama tuna kero maeneo yetu ya biashara tuziwasilishe kwa wakuu wa mikoa husika kama wapo. Nami naliwasilisha kama ifuatavyo tatizo langu. Tatizo langu mimi nilifanya biashara na taasisi moja ya serikali kafikia kudaiana shilingi milioni 463 mpaka leo. Ni muda taasisi ya TEMESA.
Taasisi gani? TEMESA.
TEMESA ndio.
Kuna kiongozi wa TEMESA? Kuna mtu wa TEMESA? Hakuna mtu wa TEMESA. Aha. Yule kule.
Salamu alaikum.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee mama.
Mimi na matatizo yangu mawili au kero mbili.
Yupo. Sasa mbona unampa mic?
Ya kwanza, mimi ni mkazi wa huku Bondeni, nakaa hapo Mchikichini. Sisi ndo tuliopitiwa na mradi. Nilienda hapo
Mradi gani? Mradi gani?
mradi wa kuvunjiwa na watu wa TAMISEMI.
Sasa huo watu wote wenye miradi andikeni majina pale.
Nilikuwa nataka nijielezee unisaidie.
Nimesema andika jina pale, watu wa miradi. Sawa eh? Watu wa miradi, kwa sababu watu wa DMDP hapa hawapo, kwa watu hawezi kuwa na majibu mazuri. Andika jina pale, alafu kesho nimeshasema asubuhi muungane yule dada. Sawa eh? Andika kwanza pale jina.
Nyingine nataka nielezee hiyo yani ninayotaka kuelezea ni kwamba huku wameshavunja majumba na watoto wetu wanatoka alfajiri kwenda shule. Sisi mpaka leo hii hatujalipwa hela, hatuna pa kuenda. Kwa hiyo asubuhi wanakutana na changamoto, kupolwa mabegi, kufanyaje. Kwa hiyo yani tulikuwa tunaomba wazungumzishwe, watulipe haraka tupate kuondoka, tutakuja kupata hatari ya watoto, kupata athari yoyote.
Si ndio maana mama nimekwambia kwamba andika jina pale, kesho asubuhi tutawaunganisha na mtu anayehusika ili atuweze kutupatia majawabu mazuri kuhusiana na hayo malipo.
Asante.
Sawa? Andika tu pale jina lako na namba yako ya simu.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Kwa majina nafahamika kama Inviti Houston Wanjala, ni mkazi wa Mchikichini hapa. Mheshimiwa, wakati tunaeleza kabla hujaingia hapa, umesema umepita katika mradi unaojengwa hiyo hospitali hiyo, sawa, lakini umekuta kuna vitu vingine ambavyo vimefanyika, sio kwamba mkandarasi aliyeanza mpaka sasa hivi yupo mwingine, sawa. Na lakini kabla ya hapo umetuambia kwamba kuna watu hawana hofu ya Mungu, lakini kwa sababu wana hofu ya Mungu umeambia umma ukweli kinachoendelea. Sasa swali kwako ni kwamba yule mtu ambaye ameondoka, ile kazi alikuwa ameshaifanya, ameshaitimiza, na pesa ambayo amepewa alikuwa ameshaikamilisha, na kama hajaikamilisha amechukua hatua gani za kisheria? Na wale ambao waliomkaribisha yule mtu huyo, na kama nadhani wafahamu, na kama wafahamu wao, umechukua hatua gani? Kwa sababu asipochukua hatua itakuwa ni kwamba itakuwa ni shamba la bibi, akiingia mtu huyu anafanya hivi, mwingine anaondoka, anaingia mwingine. Kwa hiyo mheshimiwa, naomba katika hilo uliangalie.
Haya, asante. Asante sana, asante sana. Jamaa, naombeni wenye maswala yanayojirudia.
Bwana Yesu apewe sifa.
Naomba anza moja kwa moja, anza moja kwa moja.
Kaka, mimi na uwanja wangu hapa bonde la Msimbazi, mpaka sasa hivi nimefuatilia, nimeambiwa kwamba silipwi uwanja wa haulipwi bwana, wala usipoteze muda wako. Sasa kweli hatulipwi?
Haya, nenda pale.
Namshukuru Mungu kukutana na baba yangu wewe, sikutegemea kama nitakuta wewe. Mungu nisaidie matatizo yangu. Mimi naitwa Mwanamisi Alfani.
Hivi mama, umetoka kule hulii. Umekuja hapo unalia.
Asili. Nafurahi sana kukuta wewe.
Haya.
Sijakuona. Kama nimemwona Mama Samia na marehemu Magufuli. Nakushukuru sana. Baba, swali langu moja tu na matatu, lakini unielewe vizuri. Mimi biashara nauza biashara ndogo ndogo, biashara nini? Ndizi mbivu. Nimeanza mwaka 2002 jiji la Kariakoo. Kabla Kariakoo pale ijajengwa fence ya nchi. Umeelewa? Nilikuwa nanunua ndizi nje pale. Ilipomalizika wakaanza kutangaza serikali, jamani tunataka tujenge fence kwa maana ndizi ziuzwe kwa ndani. Nikaamua kubeba mengi zangu nazunguka Kariakoo mkongo yote.
Yupi?
Nilipomaliza hapo wakavunja Kariakoo kule, jamani muende soko la Ilala.
Yule mama.
Mimi niko nanunua ndizi, biashara yangu mimi niko natembeza tu na nitafuta mnunuzi yuko wapi? Kwa hiyo swali. Ngoja swali ngoja hapo ndo hapo namalizia hapo na nyingine. Umeelewa? Sasa nimeona umri ushafika tayari natetemeka. Umeelewa? Nikasemaje? Nikaomba msaada pale, jamani wafanya biashara wenzangu, sisi tulikuwa tunauza pweta. Dalali anapokea mzigo, mapweta wanapweti, tunamwaga chini.
Huyu mama yule ameuliza nini?
Eneo lile la soko la Ilala.
Ameuliza nini mama?
Wenda enda kwa biashara zangu maneno, ugomvi kila siku. Nikasema kwa nini tugombee na hii ardhi ya Mungu? Nikaamua kujitoweka mimi kama mimi. Nikarudia kubeba kichwani.
Kama chizi fulani. Nazunguruka, nazunguruka.
Sawa mama, labda hebu fupisha, unataka mkuu wa mkoa afanye nini?
Nifanye nini? Kwa maana hiyo nimepata baraka pale jengo la machinga. Umeelewa? Kupata pale machinga nikaona nazunguka pale, nikaona wekeza. Nikaona nalipa ushuru kama kawaida. Kipindi niko na biashara ndio nafanya pale. Mungu sasimani Mama Samia alipobomoa barabarani wafanya biashara, nikamwambia kuweka matenda yangu kule. Nikapata eneo la Kizimba. Umeelewa? Na wale waliotoka Kariakoo waliogunguliwa na moto soko lile Kariakoo. Jamani, wafanya biashara wote wakafanyaje? Mwenye vizimba kwenye eneo lake akaje akagombea. Na mimi nikajitokeza mbeba beseni mimi. Nikasema pale napolipa ushuru na mimi ngoja nikaweke nini? Kieneo changu. Nikachukua kimbao mbovu mbovu nikaweka. Sasa wale viongozi wa soko wakasemaje, mama hapo wewe watu kutambui na tukujui. Mimi ndiye nimeanza na kunguru pamoja na mende.
Yaani wewe sema mkuu wa mkoa ni unataka kunisimulia historia au kuna jambo nitatue?
Niko nataka nihadisie mambo ya mzunguko wangu mpaka nitoe nani au shida yangu, wananinyanyasa pale machinga.
Pale Machinga Complex
Machinga. Kwa maana hiyo kipindi cha nyuma nitoke kwa sababu nini?
wanasema wewe utoke pale.
Nilikopo kipindi hiko nilikuwa nafanya biashara nzuri, nilikuwa nalipa ushuru mzuri tu. Lakini hali yangu ikawa mbaya. Mbaya mbaya.
Kiongozi wa Machinga yuko hapa?
Mpaka siku nilianguka nilizimia.
Halo, mbona mnamnyanyasa huyu mama?
Wanaambia wafanye biashara, toka hapa wewe masikini sijui nini.
Mbona mnamnyanyasa huyu mama bwana?
Asante, asante mkuu wa mkoa. Kwa majina anaitwa Bakari Mkupa, ni mwenyekiti wa Machinga Machinga Complex na ni mwenyekiti wa Machinga wilaya ya Ilala. Huyu mama tulimpa eneo, tena mimi mwenyewe ndio nilishiriki kumpa eneo, na hilo eneo lake mpaka leo lipo. Ugomvi wetu ni kwamba yeye bado yuko barabarani, yupo kwenye kona hapo karibu na ofisini kwako pale, ndio anakopaka pale ndizi. Kwa hiyo kila ukimfuata arudi pale, arudi. Eneo lake mpaka leo lipo, lipo wazi, lipo chafu. Kwa hiyo tunapokuwa na mazoezi ya kuwapanga tena watu upya, huwa tunakuwa tunamstua yeye. Tunaambia vinginevyo tunampa mtu mwingine. Akija pale ndo analia, anaanguka, anazimia.
Ah mama, kesho nenda kwenye eneo lako.
Eneo lake lipo, lipo eneo pale.
Msingi sina. Kwanza kugombana na msingi sina.
Nenda kwenye eneo lako.
Eneo langu nitaenda, msingi sina.
Sasa nenda kwenye eneo lako kwanza.
Nitaenda kukaa tu nikae mimi mwenyewe nilale pale pale jamani.
Ah, ndio maana nimesema kwamba
Mimi msingi sina.
unakaa kata gani?
Mimi nakaa sehemu yoyote kwa sababu mimi sina mama, sina baba, sina mtoto, sina mume. Umeelewa? Kwa maana ni Mungu aliponibariki basi mwenyewe basi.
Kwa hiyo unataka mume wa kukuoa.
Mimi sitaki mume. Mimi nataka Mungu alinitishanisha na wewe, basi nashukuru wewe unisaidie.
Unataka nini?
Mradi unamjua kiongozi wa machinga, basi itakuwa vizuri.
Sasa kiongozi wa Machinga amesema eneo lako lipo, urudi pale kwenye eneo lako.
Asante.
Sawa eh? Si utarudi eh? Ila mume utapata.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Karim Kambona. Mimi nipo katika sekta ya ushonaji Machinga Complex pale. Sisi upande wa viwanda vidogo vidogo tulikuwa tuna swali kwa serikali pia na kushauri. Swali linakuja kwamba vipi serikali kuhusu mchakato wa uwezeshaji wa viwanda mpaka sasa, kwa sababu kupitia hilo tumekuwa wahanga wa bidhaa zetu, tunatumia nguvu kubwa kwenye kuzalisha, lakini soko limekuwa lafu. Kwa sababu gani? Tunatengeneza begi, tunatengeneza nguo tofauti tofauti, lakini kwa sababu sekta ya ufundi ni sekta nyeti ambayo tulitakiwa tuifiche isiwe hadharani. Sasa matokeo yake wale watu ambao tulikuwa tunawauzia walikuwa wanakuja Wakomoro na watu tofauti tofauti, lakini kwa sababu ya uhaba wa maeneo tunafanyia hadharani, wale watu wamekuja mara mbili mara tatu, mwisho wamejifunza kile kitu. Sasa baada ya kujifunza tumekuwa sasa wahanga wa soko, na maana wale watu sasa wanatengeneza wenyewe, na muda unapozidi kwenda zile fursa zinazidi kuwa hafifu, kwa sababu sio mimi tu wa ushonaji, hata wa viatu, kwamba ilitakiwa sasa labda tungekuwa na viwanda tukawa tupo huko na serikali imeajiri sisi. Mimi ninavyojua ufundi ni kitu adimu ambacho natakiwa ukifiche, lakini sasa hivi imekuwa hadharani. Matokeo yake hata kama mimi Mtu anakuja kwangu nafanya kile kitu, anaweza akaja kama anapiga tu story, kumbe anajifunza taratibu taratibu. Matokeo yake sasa watu wote tumekuwa wazalishaji, wateja hakuna. Na nachokiamini kwa sasa kwa upande wa serikali, shida sio masoko kujengwa, shida sio wafanyabiashara, shida ipo kwa wateja. Wateja ndio imekuwa tatizo. Kila mtu sasa amekuwa mfanyabiashara. Indani kwamba unafanya biashara, unamwona mtu anakuja na begi lake, unajua labda ni mteja, unataka.
Haya, unashauri nini baada ya kuona changamoto zote?
Ninachoshauri,
Sasa umekutana na mkuu wa mkoa, unashauri au kuwa na maombi gani?
ushauri wangu kwa msimu huu ujao, naamini hapa tuko na serikali yote, kwamba hii sekta ya viwanda ifanyiwe kazi, at least na sisi tuliokuwa mtaani hatuna nani maalum, tuwe na sehemu maalum kwa ajili ya viwanda, ili sasa kupunguza wafanyabiashara wawe wafanyabiashara, watu wa viwanda wawe viwanda, ili pia ajira pia ziongezeke, kwa sababu tukiwa na sehemu maalum,
Wewe upo kwenye ushonaji wa nguo gani?
nguo zote za kike na za kiume.
Au mabegi za kike na za kiume?
Yeah.
Una mtaji mkubwa kwa kiasi gani?
Hapana, sina mtaji mkubwa, kama milioni 1 hivi makadirio.
Makadirio.
Yeah.
Na huo unashona uniform za watoto?
Nashona uniform, nguo za kawaida tu za kuvaa siku za kawaida.
Ofisi yako iko wapi?
Iko Machinga Complex.
Machinga Complex.
Yep.
Haya, siku moja tutakuja mimi, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, tutakuja tukuone hapo.
Yeah.
Unaitwa bwana nani?
Karim Kambona.
Haya, tutakuja. Nikifika pale nitauliza karibu. Kiongozi yuko kwako pale? Anashona eh? Haya bwana, jiandae bwana, siku unaweza kukuta nimekupa dili la kushona nguo za watoto bwana. Haya.
Salamu alaykum. Jina langu naitwa Haruna Musa. Mimi ni katibu wa ulinzi na usalama pale Jangwani Mafuso. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ofisi yako ya mkuu wa mkoa mwaka 2002 ilitupeleka pale Jangwani kwa ajili ya kufanya shughuli zetu pale. Na tulihamia pale na mafuso yetu, lakini kupisha huu ujenzi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatujui hatima yetu ni nini. Kwa hiyo tumeona leo afadhali tumekutana na wewe tuweze kujua na sisi hatima yetu ni nini, maana hatuelewi. Na ikupendeza zaidi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna barua hapa tumekuandikia, kama vipi uipitie alafu tupangie lini tuje ofisini kwako mkuu, maana tuna mengi ya kuongea na wewe. Tumekutafuta sana bila ku Unajua kuna kitu umekizungumza hapo mkuu wa mkoa na ni kweli. Na mimi nilikuwa nahisi hivyo kwamba unapigiwa simu unaiangalia tu, na leo umethibitisha hilo. Naomba kuwakilisha mkuu.
So umeona huwa naiangalia tu wakati mwingine. Haya, wasaidizi mpokee barua. Na leo kuna angalia kama napokea. Lakini kutoka asubuhi niko kwenye majukwaa, kwa hiyo wakati fulani sio jambo jepesi. Haya, asante. Tumemaliza. Naomba mjiandae basi, mkurugenzi, madie maremo, watu wa ustawi, mjiandae wote kujibu na wapatia dakika 15 za kujibu.
Halo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimesimama hapa, mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ilakota, naitwa Amini Idi Migomba, lakini nimesimama kumwakilisha kijana huyu ambaye yupo hapa chini, huyu anaitwa Abbas. Changamoto yake kubwa na kilio chake cha muda mrefu ambacho anamsumbua sana Mheshimiwa Diwani, yeye maombi yake makubwa kupata bajaji imsaidie yeye, imsaidie mwenyewe kujikimu. Sasa tulikuwa tunajaribu kushauriana, nimemuuliza hapa sasa hivi, ameniambia
Anaweza huyo akipata bajaji? Sio swala yeye kumuuliza. Wewe kama mwenyekiti.
alichonijibu bajaji anaweza kumiliki, kuendesha kaka yake ni dereva, akasema kaka yake anaweza kumsaidia kuendesha ili vitu, yani ili imsaidie mwenyewe kwenye kujikimu kimaisha. Kwa maombi yake makubwa ni bajaji.
Haya. Jamani, basi ngoja wajibu. Bado kuna watu? Haya, hebu mpe kwanza huyo mama kwanza, nimsikie.
Yaani hapa wote wanajipanga kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa.
Haya mama, hebu zungumza basi nikusikie.
Salamu ya kwanza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sogeza mic mdomoni.
Salamu ya kwanza
Sogeza mic, sogeza mic.
Salamu ya kwanza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe.
Anza tu mama, anza tu mama.
Mkuu wa mkoa, mimi naitwa Jazila Hamisi Isa Ijela, nakaa kata ya Gulioni. Mimi nimeanza kuletewa malalamiko na watu wengi.
Wakati nikiwa naishi kata ya Buyuni 2014, watu wanatoka huku mjini wanakuja kule wanasema biashara zao hawafanyi. Kuna watu wa masoko Chanika. Sasa hivi magari ya Chanika haingii sokoni. Watu wanatoka kule wanakuja kwangu, magari hayaingii sokoni. Kata ya Buyuni barabara mbovu kwa Singa, bado nafuatwa mimi. Mkuu wa mkoa, nilikuwa nakuomba wewe, kwa sababu unajua ni nini kifanyike, naomba haya mambo yote yafanywe.
Sawa.
Mimi ni mwakilishi mazingira nchini Tanzania, ninajitegemea. Mimi ndo napanga usalama barabarani, majeshi kwenda nje, kuingia ndani, watu kwenda maliasili na utalii, kazi za nchi, masoko, biashara, mambo ya maendeleo ya nchi na mambo ya uchumi, mambo ya nje.
Sawa. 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 Ah, mic imekatika eh? Ah, nimekuelewa mama. Nimesha kuelewa, umemaliza. Unaomba gari ya mazingira? Ah, basi nimekuelewa. Ah, mifuko hiyo. Sawa. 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 Nakushukuru sana. Nashukuru sana. Nimekuelewa. Haya, asante. Haya, amalizie mwenye maiki moja. Yuko wapi mwenye maiki? Jamani, mbona mnazidi kuongezeka nyinyi? Wenyewe walinzi sijui mliopo walinzi. Haya, nani? Nani DMO? Mkurugenzi. Hebu simameni hapo mnijibie yale maswali yale mara moja. Naomba mnijibie hapo mara moja, mnijibie hapo mara moja. Leteni mic huko. Sasa mama humalizi tu kuongea. Jamani mama, mwe mnawasaidia kina mama jamani. Wana mawazo mazuri lakini haya, RMO.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa upande wa afya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kulikuwa na swali kwanza kutoka kwa mwenzetu ambaye aliulizia swala la katika eneo ambapo anapata huduma za tiba pamoja na matunzo kwa ajili ya waviu, wanaambiwa kwamba wanywe dawa muda wowote ule. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika maeneo katika sekta ya afya ambayo matibabu yake yamepewa kipaumbele na yana utaratibu maalum ni pamoja na huduma za tiba pamoja na matunzo kwa ajili ya waviu. Maeneo haya kabla ya utoaji wa huduma, kwanza huwa inafanyika tathmini ya kina kuangalia kama kituo hicho kitaweza kutoa hizo huduma au hakitaweza. Baada ya kukidhi, huwa inafanyika training,
Mwacheni huyo mama, mwacheni tu, mwacheni, mwacheni tu. Wala mwacheni tu, mwacheni tu hapo. Mwacheni. Ah, endelea, endelea DMO. RMO endelea.
huwa zinafanyika mafunzo kwa watumishi mahsusi ili waweze kutoa hizo huduma. Lakini pia tunahakikisha
Mwacheni, mwacheni kabisa, wala msifanye chochote, mwacheni, mwacheni kabisa. Mwacheni wala mwacheni. Endelea. Wewe tuendelee RMO.
vifaa na madawa yanapatikana pale ili huduma hiyo iweze kutolewa. Sasa swala la matibabu katika maeneo haya yanatolewa kwa mujibu wa mwongozo au miongozo ambayo imeletwa na wizara, na katika miongozo hiyo hatutegemei mgonjwa kuambiwa kwamba muda wowote ule dawa anaweza kunywa.
Jamani, hebu muite huyo mama, muiteni huyo mama aje hapa.
Haijawahi kutokea.
Muite huyo mama aje hapa. Najua mama na tatizo lake kidogo. Njoo. Njoo, njoo, njoo.
Hatutegemei na si taratibu mgonjwa kuambiwa dawa anaweza kanywa muda wowote.
Sogea.
Kwanza hata matibabu mengine yoyote katika afya, dawa inatolewa kwa mujibu wa muda na dozi na siku.
maalum. Hasa huwa huambiwi wakati wowote tu kwamba unaweza ukajinywea tu dawa. Kama kuna tatizo specific na analifahamu, basi atutaarifu na sisi tuko tayari kulitolea ufumbuzi. Lakini utaratibu wetu, dawa hazitolewi kwa mtu kuambiwa unywe wakati wowote tule au kwa muda wowote. Huo sio utaratibu wa serikali na hatufanyi hivyo, hususan katika matibabu ya waviu huwa hicho kitu hakipo. Lakini vile vile swala la wagonjwa katika eneo hili la watu wanaoishi na virusi vya ukimwi pamoja na wenye ukimwi, matibabu yao, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yanahitaji kuwa na scrutiny ya kutosha. Anapofika mgonjwa lazima aangaliwe vitu vingi sana, mojawapo ikiwa kuangalia, je, dawa alizokuwa anapewa mwanzo mwendelezo wake ukoje, adherence yake ikoje na dawa, mwili mpaka sasa una respondi vipi, afanyiwe vipimo, alafu baadaye ndio anaweza akapewa dawa za mwendelezo. Kwa hiyo sio swala la mgonjwa kuja, ikifika wakati basi wasimame wapewe dawa kama njugu, waondoke wakatumie. Hapana, hatufanyi hivyo, na hii inahitaji muda, inahitaji muda, na hiyo imepelekea hata sasa hivi tumekuwa tukiwaweka kwa makundi ili tuweze tuwahudumie vizuri. Lakini kuna swala liliulizwa vile vile kuhusu CHF kwamba kuna baadhi ya vipimo havipimi. Kwa mujibu wa utaratibu uliopo sasa hivi wa CHF iliyoboreshwa, inapima vipimo vyote kwa mujibu wa level ya huduma. Kama ukiwa zahanati, basi vile vitu vipimo vyote vinavyotakiwa kupimwa kwa level ya zahanati utavipata. Na kama umepata rufaa, maana sharti kubwa la CHF ni lazima kutoka level moja kwenda nyingine lazima upate rufaa na sio kujipeleka tu. Kama umepata rufaa ukienda level ya kituo cha afya, basi vipimo vyote katika level ya kituo cha afya unazipata. Likewise ukienda katika hospitali ya wilaya, na kama una rufaa umepelekwa hata hospitali ya mkoa, unapata vipimo. Hiyo ni CHF iliyoboreshwa, tofauti na ile CHF ya zamani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kulikuwa na swala vile linaulizwa kuhusu PF3. Sisi kama afya, maelekezo tuliyopata na tunayoyatekeleza kuhusu PF3 ni kwamba mgonjwa yoyote akija wa majeruhi anayehitaji huduma ile ya dharura, matibabu kwanza, alafu hiyo swala la PF3 inafuata baadaye. Kwanza tunaangalia kuhusu kuokoa maisha ya mgonjwa, kwa hiyo anapata matibabu kwanza, lakini lazima ikumbuke kwamba ni lazima hiyo PF3 baadaye tuipate, kwa sababu nayo ina umuhimu sana kwa mgonjwa, lakini kwa sisi vile vile watumishi wa afya, kwa sababu hapo baadaye mgonjwa akiwa na claim yoyote anayohitaji kutokana na majeraha aliyopata hiyo ajali, PF3 ni nyenzo moja muhimu sana itakayomsaidia kama ushahidi. Kwa hiyo tunatoa matibabu kwanza, alafu baadaye hiyo PF3 ni lazima tuipate. Huo ndio mwelekeo wetu sisi kama sekta ya afya. Masuala mengine naona yatajibiwa na afisa ustawi wa jamii. Naomba kuwasilisha.
Msamaha wa matibabu kwa wazee.
Msamaha wa matibabu kwa wazee. Of course hili lilikuwa swala la ustawi kwa sababu lina involve masuala ya exemption, lakini naweza nikalijibu.
Sawa. Watu wa ustawi wako wapi? Njoo na wewe uendelee uunge hapa. RMO endelee kutoa majibu, huyu naye ataunga.
Asante. Kwa mujibu wa Sera ya Taifa ya Afya ya mwaka 2009 ambayo bado tunaendelea kuitumia na inaendelea kuboreshwa, matibabu katika nchi ya Tanzania tunatoa matibabu kwa kuchangia gharama. Tunafahamu kwamba huduma ya afya ni mojawapo ya huduma ambazo ni ghali sana, lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka utaratibu mzuri ambao kiasi kikubwa ya zile gharama ambayo Mtanzania ingebidi alipe inagharamia serikali. Mwananchi unagharamia sehemu ndogo tu ya ile gharama ili uweze kupata zile huduma. Sasa serikali vile vile inatambua kwamba wapo wananchi ambao wanahitaji msamaha na imeainisha kabisa makundi yale yote. Kitu ambacho kinaleta shida ni namna gani unaupata msamaha, na sera imeeleza wazi. Sasa mzingatio katika kuupata huo msamaha ndio inakuwa shida. Kwa wale wote ambao wanakwenda Muhimbili, ukienda Muhimbili kwa ajili ya matibabu, kwanza lazima tufahamu ile ni level ya juu sana ya care katika nchi yetu hii. Kwa hiyo hata matibabu yake mengi yanatakiwa yawe ni yale specialized hasa ya kuweza kufika kule, na yale mengine yote yanatakiwa yashughulikiwe huko. Sasa ukifika pale, kama unafika kwa ajili ya matibabu, yoyote atakaye kuhudumia, kama ni nesi, mhasibu na kadhalika, wao wanashughulika kwa mujibu wa taratibu. Kama una msamaha au unahitaji huduma ya msamaha, inatakiwa lazima uende katika ofisi ya afisa mahusiano ambaye yeye ndo anashughulika na mambo yote ya msamaha. Na pale ukifika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna taratibu na kuna maswali ambayo unaulizwa. Kwa hiyo tuna checklist pale inaangaliwa, inafuatwa. Moja wapo lazima utaangaliwa kama ni kweli unahitaji msamaha. Je, uwezo unao hauna? Na uwezo huo unaangaliwa kwa upana wake. Hayo yote ukishaweza kukidhi, basi ndio unapata msamaha. Wapo wagonjwa wengi kupitia ofisi yako, kwa maana ya sisi watendaji wako, lakini kupitia kwa Muhimbili wenyewe wamekuwa wanapata huu msamaha. Na kwa taarifa tulizonazo za kota iliyopita, Muhimbili imetumia karibu milioni 60 kutoa huduma za msamaha. Kwa hiyo wale wote wanaokidhi zile taratibu, msamaha wanapata. Na hakuna njia iliyo nyepesi ya kufuata msamaha, ni lazima tufuate taratibu. Naomba kuwasilisha.
Asante. Haraka haraka swali lile.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mimi nitaendelea katika swali lililokuwa limeulizwa, mkakati wa kuondoa na kudhibiti ombaomba kwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Watoto wa mtaani.
watoto wa mtaani, ndio. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, serikali imeboresha zaidi. Kwa sasa tunayo makao ya watoto ya Kurasini. Makao ya watoto ya Kurasini, awali hii ilikuwa manake kwamba haitumiki kwa ajili ya watoto waishio na kufanya kazi mtaani. Lakini kitu ambacho serikali ilichoboresha kwa sasa, makao ile inatumika kama dropping center kwa watoto wote wanaoishi na kufanya kazi mtaani. Na tumekuwa tuna operation mbalimbali za kuwaondoa barabarani, ikiwa pamoja na kuwapeleka katika makao hayo ya Kurasini. Changamoto ambayo iliyopo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba niwasilishe kwa upande wa jamii. Tuna changamoto katika masuala yanayohusiana na malezi, makuzi na maendeleo ya watoto. Kwa hiyo pamoja na jitihada za kuwaondoa hawa watoto ambao manake wanatoka katika mikoa baadhi nje ya Dar es Salaam, lakini wapo watoto ambao wanatoka katika mkoa wetu hapa hapa, kwa maana kwamba kuna changamoto inayohusiana na malezi. Wanatoka katika familia hizo asubuhi, wanarudi katika familia zao jioni. Kwa hiyo tumekuwa tuna operation pamoja na hizo za kuwaondoa, lakini pamoja na kuwapa elimu wazazi wa hao watoto ambao wanaopatikana barabarani wakiwa wanarandaranda kwa kuzurura. Lakini pamoja na hiyo, hatua za kisheria tumeanza kuzichukua kwa wale wazazi ambao wanawaachia watoto wakizunguka zunguka barabarani badala ya kuwasimamia katika masuala yote yanayohusiana na maendeleo yao au masuala yanayohusiana na elimu. Katika hatua za kisheria hizo tumeendelea kuzichukua. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na hilo zipo juhudi mbalimbali ambazo tumeendelea kuzitoa kwa kuwaelimisha wadau, kuzidi kutoa elimu katika jamii, watu ambao wanaowiwa katika kusaidia makundi baadhi baadhi yanayoomba, badala ya kutoa misaada hiyo barabarani, fedha hizo maanake kwamba zipelekwe katika taasisi maalum ambazo maanake makanisa, misikiti, ambao hao wana utaratibu wa kuwatambua hayo makundi huko na kuwasaidia kupunguza changamoto za wale wanaotoka kwenye familia na kuingia barabarani.
Sasa maafisa ustawi,
Mheshimiwa.
ongeeni na madawati maalumu ya polisi.
Naam.
Nataka kuiona operation hiyo kuanzia kesho.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu, tumepokea.
Hatutaki maneno mengi. Polisi pale wana madawati kwa wale wanawake, watoto wana madawati. Tembeeni nao. Kama mnataka magari yenye mafuta, wakurugenzi wenu wako hapa. Kuna kazi lazima nyie ndio mzifanye.
Tumepokea Mheshimiwa.
Ndio jukumu lenu hilo. Ukipita sasa hivi mpaka kwenda Masaki pale, mabalozi wamesha complain sana, lakini watu wamejaa pale. Ukienda pale Ubungo pale, pale chini pale darajani pale, sasa hivi ndio kimekuwa kitanda cha mateja, kitanda cha, na kwa sababu hatuongei, maana mtu anaona bora aendelee kuwa teja, lakini nenda pale katandike bakola za kutosha kwa wale watu pale, wataondoka tu wale watu pale. Sasa mnamsubiri mpaka DC au mpaka nani ndio aje afanye vile? Kwa sababu baadaye unalea mikojo pale, unalea vitu gani? Katika mchakato wa kutengeneza miji yetu kuwa safi hatuwezi kufikia, kwa sababu pale chini wanaweka magodoro, sio wanafanya vitu gani pale. Kwa nyinyi ndio anzeni tuone mchakato wenu mlivyo, unganeni na wilaya zingine zote, umoja wa maafisa ustawi, tuone kazi mnayofanya. Unganeni na madawati kutoka polisi, chukueni, tembeeni, elimisheni, pelekeni kule kunakostahili.
Tumepokea Mheshimiwa.
Nataka niwaambieni hakuna mtaa unaozaa. Kitendo cha kwanza kusema watoto wa mitaani ni kukwepa jukumu. Kila mtoto na babake na kila mtoto na mamake, na kama walikufa wote wana ndugu. Hakuna mtoto, mbona mtoto akifanikiwa anapata ndugu, akibaki kama alivyo ndugu hana? Kwa nini mtoto akifanikiwa anapata ndugu? Kwa hiyo una sababu kuuliza ndugu yake nani? Kuna vijamaa vingine unaanza kwenda unakuta vinaosha magari, vingine vinaweka sumu ya kuyeusha vioo, afu kumbe ni majambazi. Si umeelewa mpaka hapo?
Elewa Mheshimiwa.
Sasa mwisho wa siku tunazalisha kizazi cha hovyo. Kwa kuanzia kesho nataka strategia ya nguvu kabisa, na nione kwenye vyombo vya habari.
Asante, tumepokea Mheshimiwa.
Mimi wanafuatilia vyombo vya habari, nione vyombo vya habari. Jiji wana vyombo vya habari, wote wana vyombo vya habari, tuone operation yenu namna mnavyoanza kuifanya. Mkurugenzi, malizia swala lile vijana walikuwa wanazungumzia mambo ya biashara
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kulikuwa na swali la ukuta kwenye shule za Mchikichini. Mheshimiwa Diwani amekuwa akifuatilia swala hili kwa ajili ya kuomba kibali ili wananchi waruhusiwe kuchangisha, na sisi tuliwakatalia tukasema hakuna sababu ya kuwachangisha kwa sababu wananchi hawa wanachangia shughuli nyingi za maendeleo. Kwa hiyo halmashauri imetenga milioni 180 ndani ya mwaka huu wa fedha. Kabla ya tarehe 31 Juni, fedha hii milioni 180 tutakuwa tumepeleka kwa ajili ya kuanza ujenzi wa ukuta. Jambo la pili ilikuwa ni swala la wale machinga ambao wanatenga bidhaa zao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo umemaliza kutuasa katika hili la ombaomba, mchana umetuasa juu ya ufanyaji biashara kwenye maeneo yasiyokuwa rasmi against mpango huu wa kulifanya jiji letu kuwa safi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, vijana wenzangu, kwenye maeneo ambayo sio rasmi tutaendelea kuwasumbua kidogo, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukuhakikishie kwamba baada ya kuwa tumekamilisha ujenzi wa masoko haya mawili ambayo tunatarajia kuanza kuyajenga hivi karibuni, soko la Mchikichini na soko la Ilala. Soko la Mchikichini bilioni 40 na soko la Ilala bilioni 30. Tuna uhakika kabisa kabisa watakaobakia barabarani ni wale watakuwa na dhamira mbaya ya kuamua kukaa barabarani. Otherwise tutahakikisha vijana wote wanapata maeneo kwa ajili ya kufanyia biashara kwenye masoko haya mawili. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii inaendana na swali liloulizwa na dada yangu kuhusu uchafu kwenye soko lile la Ilala.
Ilala.
Ukweli ni kwamba kipindi ambapo kulikuwa na uchafu ni kipindi ambacho kulikuwa na mvua nyingi sana na magari yalikuwa yanashindwa kuingia dampo. Lakini tukubaliane kwamba lile soko limekuwa dogo. Wafanyabiashara wanaofanya katika maeneo rasmi kwenye ile soko wako 2000, lakini soko kwa ujumla lina watu 6,000. Kwa hiyo uhimilivu wa lile soko umeshindikana, na ndio sababu nyingine kwa nini tunaenda kujenga soko la kisasa pale, ili tuwe na miundombinu ambayo inaweza ikaendana na mahitaji na idadi ya wafanyabiashara waliopo pale. Wakati mwingine tunalazimika kufanya usafi nyakati zisizokuwa, kwa sababu hata namna ya uingizaji wa vifaa kwenye lile soko inakuwa ni ngumu sana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini hii sio excuse, ni lazima tutahakikisha tunapambana. Hivi tunapozungumza, wiki iliyopita tumefanya usafi mkubwa kwenye masoko yetu yote, na hali ya Ilala sasa hivi haiko kama ilivyokuwa hapo wakati mvua zinanyesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mkuu wa Mkoa, kuna swali liliulizwa kuhusu mkandarasi kwamba mimi nimefurahishwa swali hili sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwamba vinginevyo tutageuza shamba la bibi, watu watakuwa wanakuja wanakuja, lakini umetoa maelekezo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Kwamba mkandarasi yule wa awali na mkandarasi wa sasa tukutane wote kwa pamoja ofisini kwako kwa ajili ya kupata maelekezo zaidi. Kwa hiyo naomba niwatoe hofu wananchi wasidhani kwamba serikali iko kwa ajili ya kupoteza.